Sana mwanangu.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa mwanangu.
Kwanza umekuwa hodari, lakini pia hongera kwa ubunifu ambao unao. Kibongobongo tulikuwa tunategemea vitu kama hivyo. Tumeweza kuona Nigeria, Ghana, Mali wakifanya vitu kama hivyo. Ulifikiri nini labda kuna haja kufanya kitu kama hichi?
Niliumiza kichwa kwanza. Unajua tushafanya vitu vingi sana, alafu kadri unavyozidi kufanya vitu ndo kadri ambavyo pia unaendelea kupata vitu. Kwa hiyo niliumiza sana akili na nikapata idea. Haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa idea ngumu sana kwa wasanii kuikubali. Unajua zile ilikuwa ni ngumu sana, lakini nashukuru Mungu kwamba wakati naanza kufanya nilishuti, nakumbuka kama episode kama 12 hivi ndo nikaanza kurusha. So baada ya kuanza kurusha watu wakaelewa, wasanii nao wakaelewa. Kwa hiyo nikajikuta imekuwa rahisi tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba ugumu ambao nilikuwa nauona msanii anakutana na shabiki anamuua afu inakuwa ukamu. Unajua wasanii wengine wanaona wewe unaenda kunizalilisha, inakuwa hivyo yani, lakini ugumu ni wa kawaida, lakini mimi naona ilikuwa rahisi zaidi pia.
Okay. Sawa. Kibongobongo akisema mtu kwamba MOTOWN SANYA kama idea umekopi kutoka nchi fulani, akakutajia pia aina ya kipindi, of course Nigeria vipo kama mfumo kama huo, lakini waga ni street show, hatujazoea kuona katika mainstream. By the way, umekaa katika mainstream. Unamjibu vipi mtu ambaye anasema umekopi?
Mimi sijakopi kwa sababu kama ningekuwa nimekopi na mtu mwingine pia angeweza akakopi afu pia akafanya. Kwa sababu sijakopi, na hata ukiangalia pia iko different sana na hivyo ambavyo wao wanasema. Sijui, labda unajua watu hawaishi maneno bwana. Mtu kuambia umekopi mzee wangu sidhani, lakini sijakopi. Ilikuja labda ilivyokuja tena na watu ndo wakaona tena na sehemu nyingine, kwa labda kama mimi nilianza afu wana wamenikopi inakuwaje? Hiyo imekaaje hiyo?
Kibongo.
Naweza afu watu wengine unaweza kawa unaongelea ile gonga biti nini ya watu kuvaa headphone nini. Ile mimi nilianza kufanya hata kabla hii season unajua. Lakini haikwenda sana. Yaani hata ukiangalia vipindi vya nyuma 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 2018 nafikiri kama 2017 mimi naweza kufanya ile. Lakini haikwenda kama ambavyo ilikuja kwenda baada ya kufanya ile idea nyingine ya hivi ni kweli, kwa hiyo ikaibeba na ile segment ikawa kubwa. Kwa hiyo sijakopi mimi.
Hujakopi.
Yeah man, yeah man.
Okay, sawa, to clear the air. Umekuwa hodari kufanya vitu vile na wasanii mbalimbali tofauti tofauti. Sema kuna wasanii tunahitaji kuwaona. Na miongoni mwa comment naziona kweli kweli watu wanamaiga kwenye page yako kwamba kuna wasanii tunataka kuwaona Harmonize, ALIKIBA, Abdu Kiba, wasanii wa Kings Music tunatamani kuwaona na wasanii wa Konde Music Worldwide.
Wasanii gani hao?
Hilo swali nafikiri unakutana nao sana, ni miongoni mwa comment ambazo mashabiki wanatembea nazo, even hata kwenye page za Udaku pia tunaposti, tunawishi kumuona hivi na hivi. MOTOWN SANYA, have a dream, una ndoto ya kufanya kitu kikubwa, au sio?
Yeah man.
Wakutanisha na wasanii wote. Vipi imekaaje hii mzee?
Hiyo kitu ipo. Unajua Bongo kuna wasanii wengi na tunatamani kila msanii aje kwenye show yetu. Na nafikiri kuna wakati wao utafika afu watakuja, kwa sababu yani mimi naona kama ni bado muda upo, yani wao wenyewe labda wanataka wajipange zaidi ili wakija wafanye kitu kikubwa. Si unajua vile wasanii wengine pia hawataki kuja tu afu wafanye tu kitu ili mradi kimeenda, kwa sababu hata sisi tunapenda tukifanya kitu kiwe kitu kikubwa. Ndio maana hatupendi kufanya tu ili mradi tumemaliza ile hivyo imeisha yani. Kwa hao wasanii nafikiri kuna muda wao ambao wewe wenyewe wataona sasa, bwana inabidi niingie sasa kwenye kipindi ili nikutane na watu wa mtaani na nikutane na mashabiki wangu ambao ndo sahihi kabisa. Kwa sababu wale mashabiki ndo ambao wanasupport kazi, ndo ambao yani wanapush kila kitu yani. Achana na wale mashabiki ambao wanasemaga show yenyewe hamna watu, afu yeye mwenyewe hajaenda wala atokee kwenye show. Unajua wale ambao tunakutana nao mtaani ndo wale mashabiki kabisa original kabisa wasanii. Msanii akipiga show wale ndo wanaendaga. Ila wale mabisho ambao nini nini wanaponda sana wale waga waji kwenye show za wasanii.
Katika wasanii ambao nimekutajia ambao pengine mashabiki wanatamani kuwaona, usha kujaribu ku approach na then labda feedback zao waga ziko vipi?
Mimi ni sio muongo, mimi nisha approach karibia wote yani ambao umewazungumzia na feedback zao sio mbaya.
Harmonize.
Muda tu.
Hebu tushare feedback.
Tunapishana muda. Tunapishana tu muda, wakati wao wako tayari na mimi unakuta mara tumeingia huku, unajua ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo mimi siwezi kusema hakuna ambaye alishaikataa. Yaani kwamba sitaki kufanya show yako mimi. Hamna, haipo hiyo.
ALIKIBA usha kum approach?
Of course. Si msanii bro. Kama wewe unavyoomba interview,
Wanasemaga ALIKIBA ni mtu ambaye mwenye misimamo na tumeona pia ALIKIBA ni mtu ambaye mwenye misimamo. Akisema no, waga ni no. Kwa kweli MOTOWN SANYA imekuwaje kwaje?
misimamo ipi hiyo? Wewe hajai nikataa, hajai kunikataa kabisa yani. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Sisi hatuna noma na ALIKIBA unajua, kwa sababu sisi Hata ukiangalia Wasafi Media ngoma za ALIKIBA zinalia kinoma yani. Umeelewa? Ndio maana hata alivyozindua albamu yake pia kuna watangazaji kutoka Wasafi Media pia walienda. Sijui umeelewa? Mimi nafikiri ni muda tu, tumpe muda ataibuka kwenye show yetu.
Mbona?
Nafikiri hii 2022 kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja navyo kwenye Hivi Ni Kweli. Kwa hiyo usishangae, unaweza ukaona utofauti kabisa pia wa show na ukaona kabisa hao wasanii wote ambao unawazungumzia maybe ndo tukafungua nao show. Yeah man.
Okay, sawa. Na kwa Harmonize pia unaweza kumapproach, Let's say sawa, Harmonize tumeshindwa kumleta labda kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo, kupishana muda vile na vile, lakini kuna wasanii ambao tunaamini wapo Kings Music, kuna kina K2Ga, kuna kina Tommy Flavour, lakini pia tunaona huku kuna kina Angela, kina Country Boy na tuna kina Ibra. Pia hao vipi?
Asawa, hiyo ni 2022. Hao wana wote ambao mwazungumzia tunaishi nao 2022. Si unajua mwaka ndo umeshaisha hivi. Mwaka ndo umeshaisha. Kwa hata nikirusha kipindi cha Jumanne ndo kipindi changu cha mwisho kwa mwaka 2021. Kwa hao wote wapo kwenye ratiba yetu ya 2022. Na nafikiri pia hata wenyewe watakuwa wapo tayari kwa sababu wameshamaliza mambo yao na vitu kama hizo. Nafikiri ugumu hautokuwepo tena mwanangu.
Sawa. Unafanya kazi Wasafi, lakini pia kuna kwenye hizi media tunaamini kwamba kuna zile bifu za kibiashara mara nyingi waga zinashindanishwa na wasikilizaji kwamba media fulani, media fulani, media fulani iko juu. Isha kutokea mtu akakwambia tu mimi MOTOWN SANYA nakuona kama ungekuwa sehemu fulani ungekuwa mkubwa zaidi hapo ulipo. Hizi comment waga ni zipogo tu. Kwako wewe hizi comment ikitokea mtu anakupa waga unamjibu vipi? Like anaona kama sehemu ambayo upo sio sahihi kwake.
Haiwezi kawa sio sahihi kwa sababu yeye mwenyewe mpaka anakuja kucomment amenikuta pale na ameniona nikiwa pale, ndio maana akapata hata cha kuongea. Before sikuwa na hizo comment. Kwa hiyo pale ambapo mimi nafanyia kazi Wasafi Media, kwangu mimi nafikiri ndo sehemu sahihi kwa sababu mimi ni kijana wao na wao ndo wamenifanya mimi nikajulikana, wao ndo wamenifanya mimi mpaka niko. Kwa hiyo mimi ni chimbuko, ni ukisikia ile damu ambayo imezalishwa sasa na Wasafi Media, MOTOWN SANYA nembo ya mtaa. Yeah man.
Kuna
Au ukiniona mimi kwa mfano, ukiniona tu hivi, unaiona Wasafi au unaiona TV nyingine?
chako tunafahamu kupitia Wasafi Media. Wasafi Media nimekukuta.
Sasa babangu, hey.
Hizo ni comment za wana, just nimejaribu kupresent katika page yako. Sawa. Kuna hii story niliona kwenye page ya Udaku amepost. Always ni page za Udaku, tunafahamu ni Udaku tu ombea fulani. But ilikuwa ni issue ya Harmonize akipost ngoma zake kwamba jamaa abonyezewe ile alama ya mention kwamba ukimclick unaenda kumfollow Harmonize ama kwenda kuangalia. Just meka kama hashtag Harmonize. Ili swali kwa limekuja nikasema of course sio mtu ambaye unapost kwenye social media, lakini ni mwanafamilia wa Wasafi na mfanyakazi wa Wasafi. Clear the air. Kitokea watu wanajaribu kuleta hizo tofauti tofauti kwamba why Harmonize mnaweka kama hashtag ya mention. Wewe kama presenter, lakini mtu ambaye unafanya kazi, unaweza ukaipangua vipi comment ya huyo mtu?
Hiyo ni rahisi sana. Hatuweki yule ambaye anapost yake hashtag. Ila nafikiri yeye mwenyewe inaweza ikawa, unajua kwa mfano mtu akikublock wewe huwezi kuona jina lake hata ukitaka kumtag haiji, si ndio? You never know, mchizi labda ameiblock Wasafi Media, Wasafi TV, kwa hiyo huwezi kumtag, lazima utaweka hashtag. Ndio maana wanaweka hashtag. Nafikiri ndio maana wanaweka hashtag. Yaani najaribu kufikiria japo sijauliza, lakini nahisi kwamba mtu akikublock huwezi kumuona, si ndio? Hata kumtagi huwezi. Kwa mwisho wa siku utaweka hashtag. Maybe ndio hiyo, labda nyie mfanye research zaidi kwamba imekuwaje, au wewe muulizeni, wewe baba vipi imekuwaje tena pale, mbona hashtag zinakuwa? Nahisi ni hivyo kwamba mtu akikublock huwezi kumuona. I don't know, lakini
Sawa. Clear the air, swali la mwisho kwa upande wangu mimi. Clear the air. Kuna watu ambao wanaaminigi tu kwamba media Wasafi mko na tofauti na watu fulani, lakini tukiangalia strategy ama ile slogan ya media yenu ni kwamba hii ni yetu sote, ambagui ya mchagui. That's why tumeona hamna msanii ambaye mpaka hivi sasa amezuiwa kucheza ngoma zake na media ya Wasafi. Ikitokea tu shabiki anaamini kwamba kuna wasanii mnajaribu labda kuto kwa promote hii kwa nini kama presenter like nafahamu inakuwa inaumiza kiasi fulani kwa sababu hajui miiko, lakini hajui pia na principles za media yenu. Wago unatamani mtu yani aelewe kuhusu nini kuhusu media yako.
mimi nafikiri sijui hata naielezeaje, lakini mimi navyoona, unajua kwenye maisha hauwezi ukawafurahisha kila mtu, huwezi kumfurahisha. Hiyo iko wazi. Hata ufanye nini yani bro. Kuna wana ambao ni hao washasemaga mimi sikuelewi yani, wala hatuwezi kuelewa. Yaani hiyo iko yani. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha, huwezi sisi tuna play fair kwa kila msanii kwa sababu ile ni media na hii ni yetu sote. Ndio maana unaona kila ngoma pale inalia. Sijui kama kuna msanii yoyote kweli anaweza kalalamika akasema ngoma yake ipigwe.
Au nyensi mnaona, lakini ngoma zinachezwa zote fresh na nini na nini. Kwa hiyo kuongea kwa mashabiki, wache waendelee kuongea kwa sababu watu hawapendagi kuelewa. Kuna watu wengine yani kwamba yani sisi tutaongea sana hivyo yani.
Motown kuna msanii kutoka Kenya ameitwa, aliimba nyimbo ya Kind of Love. Alikuwa approach kufanya naye kipindi. So hii ilifikia wapi?
Jovi.
So, yes.
Hiyo ipo baba kwenye ratiba hiyo. 2022 watu wakae tayari. Kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Unajua ukiwa unafanya utakiwa kusema kwamba kuna nini kinafuatia. Mimi nafikiri watu waendelee kuitazama Wasafi TV, waendelee kukifuatilia kipindi cha Hivi Ni Kweli 2022. Kuna mambo makubwa sana zaidi ya yale yaliyopita.
Na pia Harmonize atafanya recent part ya albamu yake, so atafanya tarehe 31. So kama wewe mfanyakazi wa Wasafi, vipi utaweza kwenda kwenye recent part yake?
Sasa bro, unaendaje sehemu ambayo hujaalikwa baba? Hiyo mimi sijui. Mimi sijaitwa, kwa hiyo siwezi kwenda.
Okay. Sawa bwana MOTOWN SANYA, sisi tunafikiri kama tumemaliza hivi. Cha mwisho cha kuambia kwamba 2022 umetuambia kwamba ni mwaka ambao pengine hii tu ambayo tunaionaga hii Hivi Ni Kweli inaweza kaja kwa wonders worldwide, au sio? Hebu clear the air, what next?
Bwana, 2022 kwanza tunamshukuru Mungu, kwanza 2021 hapa tunaimaliza salama kabisa. Alafu tunamshukuru Mungu tumefanya mavitu makubwa yameenda. Kwa hiyo cha msingi 2022 tunaomba kwanza pumzi na nguvu. Kuna vitu vikubwa sana kwenye show Hivi Ni Kweli, kuna vitu vikubwa sana kutoka kwangu, kuna vitu vikubwa sana kutoka Wasafi TV. So ni watu kuendelea kuifuatilia Wasafi TV ili waone mautofauti makubwa ambayo yataendelea kwenye Hivi Ni Kweli. Yeah man.
Shukuru bwana.
Bwana, shukuru pia. Peace. Oh, Merry Christmas.